Wakati wa mafanikio ndio wakati wa kuomba zaidi kuliko ulivyowahi kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 3, naomba unisomee mara moja.
Wathesalonike wa kwanza
Sura ya 5 mstari wa 3.
sura ya 5 mstari wa 3, neno la Mungu linasema, wakati wasemapo kuna amani na salama,
Amen. Wakati wasemapo kuna amani na salama,
ndipo uharibifu wajiapo kwa ghafla,
ndipo uharibifu wajiapo kwa ghafla.
kama vile utungu umjiavyo mwenye mimba.
Amen. Inatosha. Wakati wasemapo kuna amani, ndipo uharibifu ujapo kwa ghafla. Maneno haya Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake, anajaribu kuwaambia siku ya kuja kwake itakavyokuwa. Amen. Wale watakapokuwa wanakula na kunywa, wana enjoy, wanakula bata, wakati huo wanafanya starehe hizo wakiwa na amani, ndipo Yesu anarudi kulinyakua kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Anazungumzia wakati wa kuja kwake yeye ni wakati kama vile mwizi anavyokuja. Wakati wao wanastarehe, wanaona kuna amani, ndipo Yesu anakuja kulinyakua kanisa, ndipo uharibifu kwao unakuja. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Luka 12 mstari wa 16, nitatumia dakika 20 tu alafu tutamaliza. Tumeshajifunza neno mwanzo. Luka 12 mstari wa 16.
Luka 12 mstari wa 16, neno la Mungu linasema, akawaambia mithali
Amen. Akawaambia mithali.
akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana.
Yeah. Shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana.
Akaanza kuwaza moyoni mwake
Akawaza moyoni mwake.
akisema, nifanyeje?
Nifanyeje?
Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu.
Maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Nimevuna sana.
Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu,
Nitafanya hivi. Nitavunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi.
nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu.
Humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu.
Kisha nitajiambia, e nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea
Kisha nitajiambia, nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea
akiba kwa miaka mingi.
akiba kwa miaka mingi.
Pumzika basi, ule, unywe, ufurahi.
Pumzika basi, ule unywe ufurahi.
Lakini Mungu akamwambia,
Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako,
pumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani?
na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani? Inatosha. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mkulima akavuna sana. Baada ya kuvuna akabomoa ghala zake, akaweka mule ndani, akaanza kuiambia nafsi yake, ni wakati wa kula na kunywa, ni wakati wa kufaidika, ni wakati wa amani, ni wakati wa kufurahi, ni wakati wa kuenjoy, ni wakati wa kula bata. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati anaiambia nafsi yake, Biblia inasema Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, leo hii wanataka roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapoiona kuna amani, kuna mafanikio, kuna furaha, kuna shangwe, kuna kila aina ya kufurahi kwako, ujue ndio wakati unapaswa kuomba sana. Bwana Yesu asifiwe. Maana hivi Mungu anavyofanya ndivyo shetani adui alivyokopi, naye anafanya kama hivyo. Wakati unaiambia nafsi yako tayari nimeshinda changamoto, tayari nimevuka katika majaribu, sasa nafsi yangu ni wakati wa wewe kufurahi, ndio wakati wa mharibifu shetani adui anapokuja na kufanya uharibifu mkubwa kuliko aliowahi kuufanya katika maisha yako. Ndio wakati ambao shetani amepanga kukuliza kuliko wakati wote uliowahi kulia. Wakati ule unapoona ni wakati wa amani. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi katika Zaburi ya 23 mstari wa 5 inasema hivi, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani maana yake nini? Ulishawahi kuwaza hiki kitu? Meza imeandaliwa mbele yako, mafanikio tayari yako mbele yako, tayari umeyaona yako hapa, lakini hayako kwenye chumba cha siri yako hadharani, machoni pa watesi wako. Watesi wako wanayaona hayo mafanikio ambayo tayari imeandaliwa. Na sifa za watesi, hawataki kuona ukifurahi, hawataki kuona ukishangilia, hawataki kuona ukifanikiwa. Lengo la watesi wako ni kukuona unalia kila wakati, ni kukuona unashuka kila wakati, ni kukuona unashindwa kila wakati. Ndio maana ya hao wanaoitwa watesi katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu amekuandalia meza, lakini sio chumbani, machoni pa watesi wako. Maana yake nini? Maana yake watesi hawatatazama ukiwa unakula bata, hawatatazama ukikuona unafurahi, hawatatazama ukikuona unashangilia. Watakachofanya ni kuhakikisha hiyo meza inapinduka na vilivyokuwa ndani ya meza vinamwagika. Ni wakati wa kuomba kuliko ulivyowahi kuomba, maana wakati wa kuwekewa meza machoni pako ndio wakati watesi watahakikisha unalia kuliko hata ulivyowahi kulia.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema waandaa meza mbele yangu machoni mwa watesi wangu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Watesi ndio wale wakati huko hauna ndoa, wao ndio walikuwa wanashangilia usipate ndoa. Wakati hauna kiwanja, wao ndio walikuwa wanashangilia usipate kiwanja. Unashangaa unapata hela ukanunua kiwanja, lakini kunatokea tatizo la kifamilia, ile hela inaenda kufanya jambo la kifamilia, wao wanashangilia, kumbe ni wao ndio wamefanya hilo jambo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amekushika mkono baada ya kuomba sana, ukashangaa unafanikiwa kununua kiwanja, lakini isiwe ndio wakati wa wewe kufurahi, maana iko kiwanja kimewekwa hadharani mbele ya wale watesi wako. Unaweza ukashangaa kiwanja usikijenge iko, unaweza ukashangaa ndoa ukaiona chungu, unaweza ukashangaa hayo maisha ambayo unayafuata yakawa machungu kuliko uliyotoka, kama utaamua kulala na kuiambia nafsi yako ni wakati wa kula bata.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa kufanikiwa ndio wakati wa kumlilia Mungu zaidi na kuwashambulia adui zako zaidi kuliko wakati ule uliokuwa unapitia.
Hallelujah.
Maana mafanikio hayo hayakuwekwa hadharani, yamewekwa, hayakuwekwa sirini, yamewekwa hadharani mbele machoni mwa watesi wako.
Amen.
Na hakuna mtesi wako ambaye atapenda kuona unafanikiwa. Kitendo cha kuona meza iko mbele yako ndio wakati wa wao kufanya mpango wa kupindua hiyo meza.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen.
Kule vijijini tunafugaga mbuzi. Amen.
Amen.
Wakati tukiwa tumeshavuna, tumeanika yale mahindi yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mbuzi nao huwaga wanakuja kwa lengo la kula yale yale mahindi ambayo tumeanika. Amen. Kwa yule mkulima ambaye ameshataabika hasemi ngoja nikalale ndani maana mahindi nimeshavuna nimeanika nje. Atakaa alinde yale mahindi. Mbuzi kabla hajafikia yale mahindi tayari ameshapigwa jiwe. Ni wakati wa wewe kumshambulia mtesi wako kabla hajaanza kukushambulia ukiwa umefanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usiruhusu eti kwa sababu umehangaika muda mrefu hujapata mume, leo hii umepata mume unasema sasa nafsi yangu furahi, umeshapata bebi wa maisha yako. Upuuzi huo. Kuna wakati utalia na hiyo ndoa, maana watesi wako wameona kwamba umeshashinda kupata ndoa, lakini bado wanaweza kukupitisha maisha magumu katika hiyo ndoa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa mafanikio yako ndio wakati sahihi ya wewe kuomba zaidi kuliko ulivyowahi kuomba huko nyuma. Maana ndio wakati sahihi kwa mtesi wako kupanga mipango ya kukuliza zaidi kuliko alivyowahi kukuliza huko nyuma. Sijui unanielewa hapo. Biblia imeweka wazi, waandaa meza mbele yangu machoni, Yani wao wanaona.
Hawatesi.
Watesi sifa zake hawajawahi kutaka wewe kuona unafurahi, hawajawahi kutaka kuona wewe unashangilia, hawajawahi kutaka kuona wewe una amani. Watesi wanakuja kwenye maisha yako ili kukuona wewe unateseka. Sasa leo umefanikiwa, alafu umefanikiwa mbele yao. Lengo la Mungu ni kuwaaibisha wale waone, lakini na wao pia wana malengo yao Kupindua meza hiyo hiyo ambayo imewekwa mbele yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama uliwahi kuomba, kama uliwahi kuomba, basi wakati ambapo umeona tayari kuna njia imefunguliwa ndio wakati wa kuomba zaidi. Biblia inasema hivi, tazama nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, lakini wanipingao ni wengi.
Amen.
Wanipingao wametoka wapi? Wanipingao baada ya kuona mlango umefunguliwa ndio wakati wa wao kuanza kukupinga usipite. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wangapi wameishia kwenye uchumba? Wangapi wameishia kwenye uchumba? Chumba ngapi zimevunjika? Wakati ameshangaika ameshapata mchumba, yeye anaona ni wakati sasa wa kula bata, ni wakati wa kutoka out na mchumba. Kumbe bado ana kazi kubwa, hajafunga ndoa. Anatakiwa apambane kwenye ulimwengu wa roho kuhakikisha ile jambo linakuwa timilifu, maana mtesi wake hataki kuona anavaa shela, hataki kuona anavaa suti. Ni wakati wa kuomba hata kabla hajawahi kupata mchumba.
Amen.
Zaidi ya alivyowahi kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine alikuwa anaomba sana kabla hajapata mtoto. Alikuwa anaomba, anamlilia Mungu, nipe mtoto. Mungu akamfungua tumbo akampa mtoto. Baada ya kumpa mtoto hata ibadani haendi kwa ajili ya mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Ukimwambia mtoto anasumbua. Bwana Yesu asifiwe. Ajui kwamba watesi wake walikuwa wanafurahi kuona anyonyeshi, na leo hii ananyonyesha. Watesi wake hawataki kuona hilo jambo linaendelea. Utaona magonjwa yanaingia kwa mtoto. Utaona mtoto anaanza kusumbuliwa. Utaona mara alizaliwa akiwa hivi. Hapana, umeruhusu mwenyewe. Wakati wa kuvuna ni wakati wa kulinda hayo mavuno.
Hallelujah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tusimame juu. Nikwambia nitatumia dakika 20 tu basi, afu tutaingia kwenye maombi. Haleluya. Haleluya. Katika maisha yako kuna mambo mengi ambayo ulishawahi kumuomba Mungu ayafanye. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengi ambayo ulishawahi kumuomba Mungu ayafanye na ukaja ukaona tayari ni kama amefanya, lakini ghafla ukaona ile jambo limepotea. Unajua kwa nini lilipotea? Ni kwa sababu alipokuwa anafanya hakuwa anafanya chumbani, alikuwa anafanya hadharani, machoni pa watesi wako. Na wewe ulipoona dalili ya kupenya ukawa umeacha tena kuomba, unashangilia kile ambacho umekipata. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati ulikuwa huna biashara yoyote ya kufanya, baadaye Mungu akafungua njia ukapata biashara ya kufanya. Ulipopata ile biashara ya kufanya, yale maombi uliyokuwa unaomba mwanzo yakawa yameisha. Sikiliza, hakuna ambaye anapenda wewe uwe unauza sana kwenye hiyo biashara. Hakuna anayependa kuona wewe unapendwa sana na huyo bosi. Unapoona kuna vituko vimeanza, ni kwa sababu wewe umeruhusu vituko vianze, maana ulikaa kimya, hukuendelea kushambulia. Biblia inasema ni heri kutoa kuliko kupokea. Ni heri wewe uanze kushambulia kuliko kupokea mashambulizi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapoona kuna dalili ya kufanikiwa, ndio wakati wewe wa kumshambulia adui zaidi, maana unapomshambulia adui, yeye ndiyo anapoamua kurejesha jeshi lake nyuma.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Njia rahisi ya kuzuia mashambulizi kutoka kwa adui ni kumshambulia. Wewe ulivyokuwa umekaa kimya, ukawa ushambulii tena, kwa kuwa tayari umeona mafanikio yameanza kuwepo, ndio hapo hapo adui, kwa kuwa ile meza iko mbele yake anaiona machoni pake, akaanza kufanya mipango ya kupindua hiyo meza. Wakati huo wewe macho yako yako kwenye visosi vile vyakula vya chakula pale mezani. Wewe unaendelea kula bata, unaendelea kula bata, unaendelea kula baga. Yeye mwenyewe tayari kule ameshatengeneza mazingira ya kupindua hiyo meza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mwambie Mungu hivi. Mwambie Mungu, nipe nguvu ya kuomba.